Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto ameelezea mchango wa Wakenya wanaoishi ughaibuni kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Naam, akizungumza kwenye mkutano wa raia wa Kenya wanaoishi nchini Misri, Ruto amesema kuwa fedha zinazotumwa nchini kutoka kwa wanaoishi ughaibuni zinasaidia kukuza jamii na taifa, kando na kubadilisha maisha ya familia zao zinazosalia nchini. Kenya husafirisha bidhaa za thamani ya shilingi bilioni 22.8 nchini Misri. Awali Rais Ruto alikutana na Rais Abdel Fattah al-Sisi ambapo mikataba 12 ya biashara, uwekezaji, elimu na teknolojia ilitiwa sahihi.
It's very important that we have the right quality of education and training. If there is one resource we have as a country that is more precious than any mineral, it is more precious than gold, silver, oil, all of them put together, it is our human resource. We have a culture of hard work. Kenyans, wherever they are, and I have been to many countries. I have been to many countries in Africa. I have been to many countries in Europe, America, and the quality of Kenyan human capital, the quality of Kenyan labor is outstanding.